Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
Mm.
Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, tunaona ile ladha ya soka ambalo linakuja nchini Tanzania.
Ndio. Yes.
Neo Maema jana amecheza, kwa hiyo watu wanaendelea kutazama sajili mbalimbali na kujaribu kutabiri kwamba labda atakuwa na umuhimu gani.
Mm. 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 Mm.
Wachezaji ambao wanajaribu kusajiliwa wanaonyesha wanaweza wakawa na
Mm. Mm. Tuanze kumzungumzia Maema. Maema jana bila shaka kuna siku nishawahi kuzungumza nikasema kwamba wana Simba wapenda soka wengi kipindi hiki ni kizuri sana kwa upande wa Neo Maema.
Naam. Ndio.
Neo Maema kwa sababu gani? Ni yupo kwenye michuano ya Chani na amesajiliwa Simba Sports Club, na wengi wana kila akicheza wako tayari, yaani hiyo mechi wako tayari isiwapite.
Ndio.
Ni vile tu kumtazama, je, anatufaa?
Yeah.
Anafiti? Kwa hiyo bila shaka wana Simba wanaendelea kumfurahia Neo Maema. Sijajua upande wako umemtazama vipi na pengine umetazamaje jana mpira na kabla hatujaenda kumchambua Neo Maema kiundani zaidi.
Cha kwanza nilivyouona mpira ulivyokuwa,
Mm.
namaanisha South Africa walikuwa matatizoni kweli kweli.
Mm. Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba Guinea walikuwa na quality nzuri uwanjani, walikuwa na kasi, walikuwa na ubunifu.
Mm. Mm.
Walikosa tu bahati, lakini wakapoteza mchezo.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba timu nzuri ilipoteza mechi.
Mm.
Tukiachana na hilo, wachezaji wa South Africa mmoja mmoja walikuwa na performance nzuri, hasa washambuliaji wa mwisho kama ambavyo unasema Neo Maema alikuwa na nyakati nzuri sana ndani ya dakika zake zile 80 ambazo alicheza ndani ya mchezo.
Mm. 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 Yes. Ndio. Mm. Pengine namna ambavyo umemuona, lakini pia jana kati ya mtu ambaye alibahatika kuipatia goli South Africa na yeye alikuwa ni mmojawapo.
Naam.
Tuanzie hapo, tunamuona sasa Neo Maema yule ambao Simba wanamuhitaji.
Yeah.
Mm.
Neo Maema katika kitu ambacho jana alikionyesha, viungo wengi wa Simba wamekuwa wakishindwa kukideliver kama vile ambavyo yeye ametupa picha hiyo hiyo jana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano Neo Maema hapo jana, cha kwanza pasi za kwenye eneo la mwisho, kwa maana ya third zone, yeah, amepiga pasi 5.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Yaani hizi ni pasi ambazo zinaisaidia timu kwenda mbele, pasi 5.
Mm. Ndio. Yes.
Yeah.
Mm.
Lakini jambo zuri pia kagusa mipira miwili ndani ya boksi la mpinzani.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani yeye mpira umemkuta yuko ndani ya box la mpinzani mipira miwili.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini ukijaribu kuangalia namna ambavyo ana uwezo kuwa na mchango na mchezo kwa ujumla ndani ya dakika 80 kagusa mpira mara 44.
Mm.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo alikuwa na mchango.
Mm.
Shuti ni moja na hilo hilo likabadilika kuwa ni goli kwake.
Mm.
Moja ya tukio kubwa ambalo naamini kwamba litakuja kubadilisha kitu endapo atajiunga na Simba, kwa sababu tayari kila kitu kiko sawa.
Ndio. Ndio.
Ni namna ambavyo anaweza kuiunganisha timu, kwa sababu tunaamini kwamba kiungo namba 10 lazima awe na huo ubora, kwamba kitu kingine ambacho
Mm. Ndio. Mm. Yep. Mm.
tunakidumisha kwenye sayansi ya michezo tunaita position flexibility na cognitive flexibility.
Mm.
Nikisema cognitive ni ile ubora wake wa kiakili wa kubadilisha mtazamo, namna ya kubadilisha mtazamo kimashambulizi timu inapokuwa inashambulia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Angalia goli la pili ambavyo limefungwa, key pass ya kwanza, pasi ufunguo, au tunaweza tukasema pre-assist, ilikuwa ni aliitoa Neo Maema.
Mm. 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 Mm.
Unamtazama namna ambavyo aliupokea ule mpira akiwa kwenye half space, touch ya kwanza, touch ya pili anaupeleka kwenye wide space, kwamba pembeni mwa uwanja.
Yep. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu anajua ana uwezo wa kutabiri matendo kwamba endapo nitaupeleka huu mpira pembeni mwa uwanja, ina maana kwamba hawa walinzi ambao wengine ambao wanaendelea kulinda watashawishika kwenda pembeni mwa uwanja.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ndicho kilichotokea. Mpira unapigwa ndani, unamkuta mfungaji na anafunga kirahisi sana, kwa sababu ni akili ya Neo Maema ambayo aliweza kuitumia ili kuwafungua hawa walinzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba kitu ambacho huwa wanakosa ni akili hiyo au ubunifu huo, namba 10 kuiunganisha timu, kujua natakiwa nisimame wapi, natakiwa mpira niupeleke wapi ili timu iwe rahisi zaidi kupata magoli.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambayo Simba wamekwenda kupata mchezaji bora kweli kweli.
Mm. E bwana Doto, pengine kutoka nafasi ambayo anacheza na Jean Charles Ahoua, unaona nani anakwenda kuanza, namna ambavyo unaona kwa plani ambazo yuko nazo kocha Fadlu Davids, uzuri msimu uliopita tumemshuhudia nini anakitaka katika timu.
Naam. Yeah. Charles Ahoua. Mi naamini kwamba mchezaji mwenye faida kubwa zaidi kwenye timu ndo mchezaji ambaye unatakiwa umpe nafasi kama ni kocha.
Mm. Mm.
Kwa maana gani namaanisha? Ukijaribu kumwangalia utofauti wa Charles Ahoua na Neo Maema, kuna vitu vichache fulani hivi wametofautiana.
Mm.
Cha kwanza, kwenye sayansi ya michezo tunaita position flexibility, kwamba uwezekano wa yule mchezaji kumtumia kwenye nafasi zaidi ya moja.
Ndio. Mm. Mm.
Neo Maema unaondoka naye kwenye hili kwamba anaweza kutumika kama namba 10, anaweza kutumika kama winga wa kulia na kushoto.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo unaona kote anapita.
Kulia na kushoto kote anapita. Mm.
Kwa hiyo unaona matumizi ya nafasi mbalimbali uwanjani unaondoka na Neo Maema.
Mm. Mm.
Lakini kwa Charles Ahoua ukimweka winga ni sawa na kama timu unaibana namna ambavyo inaweza kushambulia.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Ana enjoy zaidi kucheza kama kiungo namba 10 ambaye anahitaji mtu mwingine mbunifu wa kutengeneza hizo nafasi, lakini yeye hajihusishi moja kwa moja kwenye kutengeneza nafasi nyingi, lakini yeye anajihusisha zaidi kwenye eneo la mwisho la kumalizia nafasi.
Mm. Mm. Ndio. Nafasi. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mara nyingi kama David Fadlu atatazama kwa jicho jingine, namuona zaidi anaweza akatumika kama second striker.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Okay.
Ukimtumia kama second striker, Charles Ahoua anaweza akakulipa.
Yeah.
Kwa maana hiyo uwe na mtu hapa chini, kwa maana namba 10, uwe na mtu mbunifu kama Neo Maema ili atengeneze nafasi zaidi, kwa sababu moja ya kitu ambacho Charles Ahoua anacho ni namna ya kujua ajiposition wapi na aweze kufunga vipi.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo ana uwezo sana wa kutafasiri matendo au kutafasiri nafasi kwamba kama mchezaji ambaye anakuwa kwenye eneo la mwisho anatakiwa asimame wapi.
Mm. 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 Mm.
Kingine tunaita ni cognitive flexibility, uwezo wa mchezaji kubadilisha mtazamo wa mchezo, kwamba pasi yake itakwenda kubadilisha nini, mikimbio yake inabadilisha nini.
Mm. Mm. Yeah.
Neo Maema he's the best kwenye hili pia, kwamba yeye ana uwezo wa kujua niende wapi ili niweze kupokea pasi kuiunganisha timu ikashambulie, kama vile ambavyo tuliona jana, alikuwa juu akadrop chini.
Mm. Niweze kupokea pasi. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa nini alidrop chini? Kwa sababu alijua nikiendelea kuwa juu naweza nikajikuta niko kwenye pressure bado, kwa hiyo hata mpira nitakaopokea nitakuwa nitaupoteza.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Akadrop chini kidogo, aka receive ball, aka pass wide.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo anajua uwezo, ana huo uwezo wa kudetermine kwamba natakiwa nisimame wapi na nikishaupokea mpira niupeleke wapi, ili kuifungua timu iendelee kuwa na flow nzuri ya kushambulia.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo hivi ni vitu vichache ambavyo wanatofautiana kati ya Neo Maema na Charles Ahoua.
Mm. Mm. Janches na Janches ya wa.
Kwa hiyo binafsi namuona Neo Maema ni mchezaji sahihi ambaye anakwenda kubadilisha kitu ambacho Simba walikuwa wanakikosa msimu uliopita.
Mm. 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 Niliuliza kuhusiana na nafasi ya kwanza kutokana na namna ambavyo anacheza Neo Maema na uwezo wake kucheza kama namba 10, lakini pia ana uwezo kucheza kama winga wa kushoto na wa kulia.
Naam. Yeah.
Pengine kuna namna ambavyo unaiona timu ikiwa ina Jean Charles Ahoua ndani, lakini pia ina Neo Maema ndani kwa wakati mmoja.
Yeah, inawezekana kwa sababu
Mm.
Kama vile ambavyo nimesema ubora wa hatuwezi kuubeza ubora wa Charles Ahoua.
Mm.
Kumbuka amemaliza kama mfungaji bora msimu uliopita.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ubora wake wa kubadilisha nafasi, hasa faulo, penalties na vitu vingine hatuwezi kuubeza.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukachukulia chance nyingine kama ni kocha, namaanisha kama ni Fadlu Davids anaweza akachukulia kama nafasi nyingine kwamba huyu mchezaji naweza nikampandisha juu akacheza kama false number 9, yani kama namba 10 wa uongo, ambaye anakuwa anatembea zaidi karibu na box la mpinzani, ili kusaidia namna gani anaweza kuzitumia nafasi, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa matumizi ya nafasi.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Okay. Mm. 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 Kuna combination unaiona endapo wako uwanjani wote wawili kati ya Jean Charles Ahoua na Neo Maema? Unaiona combination?
Ubaya zaidi, Neo Maema ni mtu ambaye anakimbia zaidi kwenye nafasi kuliko Charles Ahoua.
Mm. Mm. Mm.
Namaanisha hii ni namna ambavyo mchezaji ana uwezo au ana akili ya kusoma nafasi iko wapi, niingie wapi, and then nijaribu, kwa sababu hapa tunaangalia ball control yao.
Yep. Mm. Yep.
Ya mchezaji hawezi kulifanya hili kama uwezo wake wa kumiliki mpira kweli kweli unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Neo Maema ni mtu wa aina hiyo.
Mm. Mm.
First touch, passing yake, namna anavyoingia kwenye nafasi ni bora kuliko Charles Ahoua.
Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, sioni kama anaweza akatengeneza combination kwamba ya kuifanya timu iflow kwamba wanakwenda kwa kasi, kwa sababu Charles Ahoua sio mtu mwenye kasi ya kiasi kile.
Mm. Mm. Ndio kabisa.
Labda kama ungeniambia hii flow anaweza akatengeneza na watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa mfano Elie Mpanzu.
Mm. Kama okay.
Elie Mpanzu ni mtu mwenye kasi, ni mtu ambaye anaingia kwenye space, ni mtu ambaye anapiga pasi ambazo zinakwenda kwa uharaka kwa sababu ana ball control, ana uwezo wa kusoma nafasi niingie wapi and then ni pass wapi, kwa mtu ambaye anaweza wa kufunguka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mi naona combination ambazo anaweza akatengeneza nazo Neo Maema ni hao mawinga wa pembeni kuliko Charles Ahoua.
Mm. Mm. Mm.